Bwana Yesu asifiwe. Ni siku 43 katika mwendelezo wa siku 70 za maombi. Niukaribishe katika siku hii ya leo kwa ajili ya kuendelea na masomo haya. Katika wiki hii tutaangalia vitu anavyoviogopa shetani sana. Anaviogopa vinapotamkwa kwa imani na kwa unyenyekevu kutoka ndani ya moyo. Anaviogopa sehemu yoyote ile tunapokuwa tukivitamka vitu hivi. Mapepo yanakimbia, nguvu za giza zinakimbia, wagonjwa wanapona. Vitu hivi tunapovitaja, sifa mojawapo ambavyo vinafanya wagonjwa wanapona, mapepo yanakimbia. Palipo na kufungwa, vifungo kwenye dhambi vinatoka, vinatolewa, mtu anakuwa huru. Tunapovitaja vitu hivi, vitu vingi ni vingi, lakini tutaangalia baadhi ya vitu hivi. Vipo vitatu na kuendelea kadri Roho wa Mungu atakavyotufundisha katika wiki hii. Leo tutaangalia kitu cha kwanza, jina la Yesu. Ninapolitamka, unapolitamka, wewe ambaye unamuomba Mungu, jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina ambalo mapepo yanakimbia. Na ndio maana jina hili hata wenzetu wanaliogopa, hata wenzetu wanaliheshimu, linaheshimika kila sehemu. Sijajua kwa nini wakati mwingine, mtazamaji unayeniangalia, wakati mwingine jina hili umelichukulia eze, umelichukulia kana kwamba kiurahisi fulani, umelichukulia kana kwamba halina nguvu. Nikumbushe hili, tunaangalia sura hii ya sura ya 27, shetani na maombi, katika kitabu cha Prayer. Na hiki hapa pia anakumbusha kwamba tunapokuwa tukiomba, jina la Yesu ni jina ambalo linapaswa kuheshimika sana. Na ndio maana wenzetu kule jina la Yesu, Isa bin Mariam, wanamheshimu kama nabii wao. Waislamu mnaonitazama wanamheshimu kama nabii wao. Lakini kwetu kuna baadhi ya watu wanalichukulia simple tu. Nikukumbushe hili ni jina ambalo Waebrania kule wanalifafanua kama Yahwe, Bwana anaokoa. Kwa lugha rahisi, Bwana anaokoa. Na ndio maana malaika alizungumza katika kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza mstari ule kuanzia mstari wa 21. Unaweza ukasoma pale, malaika alikuwa anamwambia Yosefu juu ya mtoto ambaye Mariamu atapata mimba. Mtoto huyu alikuwa anatoa sasa jina kwamba mtamuita Yesu, maana huyu atawakomboa, huyu atawatoa katika dhambi, huyu atawatoa katika mateso. Jina hilo. Na ndio maana Wakristo wote dunia nzima tunaliamini kwa mujibu wa kitabu kile cha, ukisoma kitabu kimoja cha Matendo sura ya 4 mstari ule wa 12, Wakristo wote tunaamini kwamba hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo tumepewa sisi wanadamu litupasalo kutuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Kupitia jina hili tunapolitaja Yesu tunapata nguvu. Hata kuna mtazamaji anayenitazama hapa, yaweza kuwa ni mgonjwa, ninapotamka Yesu yaweza kuwa anapata kitu fulani ambacho Mungu anampatia nguvu. Nikupendekezee, haijalishi shetani na maombi, katika sura hii tunasoma katika kitabu kile cha Prayer sura ya 27, haijalishi shetani amekufunga kwa namna ipi, haijalishi ni kweli kuna dhambi ambazo zimekuwa sugu kwako, taja jina la Yesu Kristo. Ni jina litupasalo kuokolewa, ni jina litakalotuokoa sisi. Hatuokolewi kwa dawa ambayo unapewa kule kwa mganga, hatuokolewi kwa chale eti unapatiwa ulinzi, ni uongo mtupu. Hatuokolewi kwa kitu chochote kile. Unayenitazama, nikutie moyo, unapolitaja jina hili kwenye maombi, litaje jina ukiwa na saruti, litaje jina ukiwa unaamini ya kwamba kupitia jina hili matatizo yangu yataisha. Sio jina la mtu fulani katika dunia hii, sio jina la mtu fulani maarufu katika ulimwengu, ni jina la Yesu Kristo. Katika maombi yako nikukumbushe hivi, unapokuwa ukimwomba Mungu, Jina la Yesu Kristo ulitaje kwa unyenyekevu mkubwa na utabaki salama, na Mungu atakuokoa kwenye shida hizo. Mungu akubariki, nikutakie siku iliyo njema.